Yes, shirikisho la mpira barani Afrika CAF kupitia page yao rasmi ya michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup wameiposti Simba Sports Club baada ya kuichakaza Horoya AC ya kule nchini Guinea kwa idadi ya jumla ya mabao 7-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika posti yao CAF, kama unavyoweza kushuhudia hapo, wameandika to the quarter finals, kisha wakaweka logo na picha ya wachezaji wa Simba, lakini hapo chini wakaandika ni kwa mara ya tatu kwenye mashindano matano yaliyopita, to the last five edition, yani kwenye campaign tano za CAF Champions League Simba wanashiriki hatua ya kwenda robo finali. Utakumbuka kwenye misimu mitano iliyopita, hii ni mara ya tatu Simba anaenda robo finali Champions League, ukiacha ile mara ya kwanza ambayo walishinda dhidi ya AS Vita, wakaja wakaenda robo finali ya pili ile ambayo waliongoza kundi, lakini hii ni robo finali ya tatu katika misimu hiyo mitano. Misimu miwili ambayo Simba haijaenda robo finali katika Champions League ni msimu mmoja uliopita ambao walienda robo finali ya kombe la shirikisho, lakini msimu ule mwingine ambao walitolewa hatua za mapema na UD Songo kutokea kule nchini Msumbiji. So far imekuwa ni bonge la pati katika dimba la Benjamin Mkapa na outstanding performance kutokea katika klabu ya soka ya Simba. This is what inaonyesha kwamba Champions League ina timu ambazo huwa ni top performers katika hatua kama hizi, wakati ambapo watu wengi wa Bongo wana doubt, wachambuzi wana doubt uwezo wa Simba kucheza mpira, wengine wanasema Simba ameisha na vitu vingine kama hivyo, lakini Simba na step up na kumpasua Horoya. Kumbuka huyu sio Vipers ambaye anaburuza mkia katika kundi, huu ni Horoya ambaye alikuwa anapambania naye nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Una imagine Horoya angepata draw, ingekuwa ina nafasi nzuri kwa yeye kusonga mbele kwa sababu tayari alikuwa na alama zake 4 kibindoni, lakini Simba ana step up na kumpasua Horoya bao 7 na all in all great performance kutokea kwa wachezaji leo, kuanzia jinsi ambavyo mwalimu alikipanga kikosi chake na issue ambayo inakuja ku raise katika performance hii sio performance ya kwanza ambayo ni nzuri zaidi. Of course hii ni performance bora zaidi ya Simba katika hatua ya makundi, lakini Simba pia walicheza vizuri mechi ya kwanza dhidi ya Horoya, lakini zile tu nafasi kuziconvert kuwa magoli ndio ilikuwa changamoto. Basi watu wakaja kusema, wachambuzi wengi, kwamba Simba ni mbovu na mambo mengine kama hayo yakafloat katika mitandao ya social media. Leo Simba amezitumia nafasi zake effectively na imeweza kuonekana Simba akishinda bao 7-0. Je, wachambuzi watakuja na lipi sasa? Simba sio mbovu tena au Simba imekuwaje? Of course tuachie mpira uchukue course yake, lakini mwisho wa siku we need to pay respect kwa mashindano kwamba hii ni Champions League, sio ligi nyingine yoyote, lakini pia kwa jinsi gani ambavyo Simba wanatumia nafasi zao na kuhakikisha kwamba wamefuzu. Niachie comment yako. Je, baada ya Simba kupoteza michezo miwili ya kwanza, wewe ulikatia tamaa Simba na hivi leo unajisikiaje, ama uliamini Simba itafuzu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.